Ikagundulika niko positive, kwa maana kinga za mwili zimeanza kupoteza uasilia katika mwili wake. Hii ni kutizama kinachomdhuru mwanadamu huyu ni kitu gani, tutaanza kumpa dawa gani na ataitumia kwa muda gani, na baada ya kupewa dawa ile imeleta faida gani na haikuleta madhara gani katika mwili wa mwanadamu. Utaratibu huu huwezi kuita ni sayansi. Sayansi kwa lugha ya kisayansi tafsiri yake ni kitu kinachothibitisha uhalisia wa kitu fulani. Ndio maana lugha fupi, sayansi haimtambui Mungu kwa sababu hakuna chombo kinachodhihirisha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo sayansi haikubali Mungu, falsafa yake fupi ni hiyo. Unapomtizama mtu sukari, kuna kipimo kinachoonesha kiwango cha sukari katika damu. Unapomtizama mtu figo, kuna kipimo kinachoonesha figo liko kwenye hatua gani katika mwili wa mwanadamu. Kuna kipimo cha kuangalia miguu iko katika hatua gani. Sasa hii sio tafiti, hii ni kuchunguza kabla na baada, ili kuweza kujua unachukua hatua gani kuweza kumsaidia mtu na kupata tija. Ndio maana T.R.Msigwa anapata ufanisi mpana zaidi wa kuona namna gani 4A9 inavyoendelea kuleta mapinduzi ya kiafya katika mwili wa mwanadamu na hatimaye kuleta tija ya kutosha na mapinduzi ya kifikra. Ni moja ya changamoto ambazo nimekutana nazo katika safari yangu ya kuimarisha na kuielezea na kuijulisha dunia kuwa 4A9 ina uwezo mkubwa wa kukabiliana na changamoto zinazomgusa mtu mwenye matatizo tofauti tofauti, kwa sababu msingi wake ni kuimarisha mfumo wa kinga katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu kinga zinavyokuwa imara ndio inaweza kuleta faida ya kutosha katika mwili na mwili ukaondokewa na changamoto kadhaa wa kadhaa katika mwili na mwili ukawa madhubuti katika safari yake ya maisha. Hili ndio jambo zuri ambalo kwa siku ya leo, siku ambayo jana ilikuwa ni siku ya wanawake, sherehe ya wanawake au siku ya wanawake duniani kwa lugha nyingine, ni siku muhimu sana kwa kuwakumbuka mama zetu, namna gani wametulea katika mazingira magumu, lakini wamefanikiwa kutuacha tukiwa salama, ambao tunawawakilisha kwa kutulea vyema. Ndio maana tumekuwa msaada katika jamii yetu na hatimaye tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo huwezi kujiita mtaalamu kwa kuwa ulisomeshwa kitu fulani ukakijua na wewe ukaendelea nacho hivyo hivyo. Mtaalamu ni yule aliyekusomesha kitu ambacho wewe hukiwezi, ulikuwa haukijui. Kwa hiyo nimependa kutoa ufafanuzi wa mambo haya machache. Huwa na tabia ya kugusa sehemu fulani fulani ili kuweza kuleta tija nzuri katika kile ninachokizungumza katika safari yangu ya maisha. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna watu ndio kiwango chao cha fikra ambacho kilifikia. Wanakuambia kipimo fulani hakionyeshi kwa mtu ni negative au ni positive. Negative kwa lugha hiyo ya kipimo hicho, maana yake umeambukizwa au hukuambukizwa. Sasa itapotokea hukuambukizwa, mtu anakuambia bwana, kipimo hichi hakithibitishi kuwa wewe hukuambukizwa, ila unapoonekana hujaambukizwa unaambiwa negative, unashindwa kuelewa. Lakini hii ni nini? Ni watu choyo kinawatafuna ndani ya nafsi baada ya kushindwa kuwa na suluhisho kwa kipindi kirefu katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo wanatafuta vitu ambavyo vinaonesha udhaifu wa akili yao na upeo wao kutokana na kile wanachokizungumza, kwa sababu wameshindwa kuelewa wapi walipo, wapi wanaelekea, nini waseme, nini washauri, kutokana na kuhemewa na chuki ndani ya nafsi yao, kutokana na kushindwa kufanya kazi vizuri au kuwa na suluhisho zuri katika safari yao ya maisha. Hili ndio jambo muhimu sana ambalo kila ninapopata dakika chache hupenda kuzungumzia kile ninachojua, hasa kuna ile kazi ambayo naamini ndio kazi niliyoichagua na kazi ninayoifanya Kwa muda ninaopata ni muhimu zaidi kuzungumza kile ninachokijua na kuwafanya watu wengi wakiamini na wakitumie ili waweze kuona mabadiliko ya fikra kutokana na lugha kitu fulani hakiwezekani, kumbe kinawezekana. Kwa jambo zuri ni kuchukua hatua stahiki ya kuimarisha mfumo wa afya yako ili mambo mengine yaendelee kwa sababu ya kutumia dawa ya 4A9, 4A5. Ni jambo muhimu sana vitu hivi viwili ukavitumia kwa niaba ya kuimarisha mfumo wako wa afya, lakini unapokwenda safari, unapotambulisha damu yako inaonekana ni salama na unachukua hatua, mambo mengine yanaendelea. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.